Ikikutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni Mlimani Television ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Mlimani TV Habari. Mimi ni Alpha Abdalla.
Nami naitwa Asia Gamba. Tutakuwa wote katika habari za kitaifa, kimataifa, lakini pia pamoja na michezo na burudani.
Asia, habari yako?
Habari yangu njema sana la Alpha. Leo katika yaliyojiri kwa hapa ndani, yani nazungumza kikubwa nini ambacho kimejiri?
Leo tunaanzia na masuala ya bomoa ambapo wakazi wa bonde la Kigogo Msimbazi wameendelea kubomoa nyumba zao na kuhama, huku muda uliotajwa na serikali kuwataka kuhama kuonekana kuwatupa mkono.
Naam.
Hamza Fumo ana taarifa zaidi.
Tunaenda wapi? Hajatufanyia haki. Mwenyezi Mungu tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tusaidia. Hajatufanyia haki. Tubaba sisi. Ama kama Mwenyezi Mungu anaona ishara, Mungu ndiye atakayejua. Hajatufanyia haki kabisa, hata kutulipa kitu chochote. Wangetaka tupe fidia, hata kitu chochote, tunahamisha vitu, tutafanya nini?
Mtazamaji wa Mlimani TV, leo ndio tarehe 5 hasa tarehe ambayo serikali ilitoa agizo kwamba huenda kuanzia tarehe ya leo kazi ikaanza bomoa bomoa. Wananchi wa maeneo haya wameamua kuanza kubeba vyumba vyao wenyewe wakiwa wanatarajia kupeleka sehemu sahihi, lakini lengo kubwa wakijaribu kuepusha vyumba vyao visiweze kuharibika. Moja kwa moja hebu tuende tukukutane na wananchi wa maeneo haya.
Mimi namhamisha mwanangu huko kijijini, ameenda Moshi tangu Krismasi. Umenielewa? Tushasikia bomoa bomoa mkataba wao leo tarehe 5 watapotoka mahakamani. La kuongea zaidi hapo sina. Elimu bure, pa kulala hatuna.
Mheshimiwa, kokote uliko, kama unatuona hali ndio kama hii. Elimu bure, kulala nje, au sio? Mheshimiwa Sadiki atuonyeshe viwanja vyetu. Hali ni mbaya, mazingira kama unavyoona. Leo siku ya 4 hatujalala, tunasombelea vyombo kama hivi, tupeleke wapi? Na nyumba zetu ndio hivyo, mshaanza kung'oa bati ni kila kitu. Wezi nao ndo washashamili.
Viwanja hivi viko wapi? Nani kapata kiwanja? Mimi nipate kiwanja nikubali kukaa kwenye mimaji kweli? Au nikubali kukaa kwenye mafuriko? Inawezekana? Kwa nini kawana huruma jamani viongozi? Kwa nini usionee huruma jamani? Unanijua mimi niko vipi? Au binadamu wetu unamjua kwamba iko vipi na maisha gani? Kila mtu ana afya yake, kila mtu ana maradhi yake.
Tunaenda wapi? Hajatufanyia haki. Mwenyezi Mungu tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tusaidia. Hajatufanyia haki. Tubaba sisi. Ama kama Mwenyezi Mungu anaona ishara, Mungu ndiye atakayejua. Hajatufanyia haki kabisa, hata kutulipa kitu chochote. Wangetaka tupe fidia, hata kitu chochote, tunahamisha vitu, tutafanya nini? Hajatutendea haki kabisa. Tunamwachia Mungu. Yote Mwenyezi Mungu anataka tusaidia. Haya tukitusomesha watoto wetu tutasema nini? Ndio kwa maana watoto watarudisha ada za shule, tutegemea kodi ile tupeleke mtoto shule. Mtoto wangu hatasoma chochote mtoto wangu.
Natakiwa nilipe. Na kila mwaka mimi shani nakaa nauza viazi, natukanwa mshenzi mimi, mwenda wazimu mimi, na kwenda kupata nini nipate 200 nikawalipe wao pesa yao. Leo hii tunakuja kufukuzwa. Tunafukuzwa hivi sisi tutakwenda kupata wapi mahifadhi jamani? Basi tustirini hata pa kujitustiri, mtugie hata haki zetu kidogo tu. Kiwanja mimi hata sikitaki. Bwana chukueni hata hii hapa ikifutia machozi tumchukue. Mtajua wenyewe pa kwenda, kwa sababu nimezoea tumbo la mamangu lakini nimetoka mimi.
Mtazamaji wa Mlimani TV, asiye na mwana abebe jiwe. Hii ni eneo la Kigogo ambapo huku ni sehemu kati ya zile sehemu ambazo nyumba zinatakiwa zibomolewe na serikali. Wananchi wa maeneo haya wanajaribu kulia kilio kikubwa kwa serikali namna ya kuhamia, wapi waende hawajui. Wanaamua kuondoa madirisha wenyewe taratibu, walau kupata madirisha ambayo yakiwa yako salama. Eneo hili la Kigogo nikiripoti, jina langu ni Hamza Fumo, Mlimani TV, elimu kwanza.